اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Mashetani huwa wanaamka saa 12, yani jua linapozama wao ndio huwa wanaamka. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, linapozama jua fungeni mapazia, fungeni milango, watoto wawekeni ndani. Huo ni muda mashetani sasa wanaamka, wanatafuta sehemu zao za kwenda kufanya majambo yao. Wakikuta nyumba iko mlango wazi, miziki inarindima, basi na wao husema jamani, tumekiona kikao chetu hiki hapa. Huwaita wezao, huja katika kile kikao. Sasa kikao anachodhukuriwa Ibilisi na wafuasi wake wakaitana, sidhani katika nyumba hiyo kama kuna kheri itapatikana. Mwenyezi Mungu atuhifadhi tusiwe miongoni mwa hao. Watukufu wa Islam, muda hautoshi. Tukianza kuzungumzia majambo mengine muda hautoshi. Moja kwa moja mimi niende kwenye jambo husika. Kwanza kabla sijaingia katika jambo husika, tumshukuruni Rabbu Jalla Jalalu kwa mapenzi yake kutufanya sisi Waislamu. Hii ni neema ndugu zanguni. Na neema ya Uislamu huwezi ijua mpaka pale utakapoingia kaburini, ndio utajua kumbe Uislamu ulikuwa ni neema. Na Muislamu usijione dhalili ukajiona sina hiki sina hiki. Wewe moyoni mwako una la ilaha illallah, ni kitu kikubwa sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Hakusema kwamba mtu ambaye maneno yake ya mwisho yatakuwa gari langu, nyumba yangu, mtoto wangu, labda sijui biashara yangu, shamba langu, au sivyo? Akilisema hilo ataingia peponi. Mtume kasema mwenye kusema la ilaha illa Allah likawa ndio neno lake la mwisho, dakhala aljanna, mtu huyu ataingia peponi. Inaonyesha kwamba ili neno ni kubwa kupita maelezo. Sasa Muislamu usijione mnyonge ukajiona umekosa hiki na kile ukajikatia tamaa. Wewe una la ilaha ipo katika moyo wako. Iko hadithi nyingine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, yule mwenye kutamka maneno haya kamwe hatokaa abadan motoni milele. Yauman min al-ayami, siku miongoni mwa masiku Allah atamtoa. Yeye atakaa motoni muda mwingi sana, lakini kama alikufa na la ilaha illallah iko moyoni mwake, iko siku Allah atawaambia malaika, nendeni katika mashimo ya moto Jahannam, tafuteni hata yule ambaye aliyesema tu ya kiujanja ujanja, mtafuteni, mtoeni kwenye moto wa Jahannam. Sasa ubora ulioje wa hii kilma. Sasa Muislamu ukiwa na hili jambo, usione una jambo dogo katika kifua chako, katika kiwiliwili chako, katika nyumba yako. Mwanao unapompeleka madaris akasoma maneno ya Allah, basi fahamu kwamba mtoto huyu amekwenda kusoma maneno mazito na ameyahifadhi ndani ya kifua chake. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yeye ndo ametuthibitishia hilo. Hata Firauni kipindi anataka kufa alijua uzito wa la ilaha illallah. Firauni huyu huyu mnaosikia kwamba aliyomsumbua Musa, na Allah akamweka kuwa ni aya mpaka siku ya Kiyama, yani iwe ni ibra na mazingatio kwa wengine wenye kuwa na kiburi kama cha Firauni. Firauni kwa jeuri yake na mali alizokuwa nazo na nguvu aliyokuwa nayo, akaona yeye kujiita hata kwenye ufalme, akaona hapafai, akasema ana rabbukumul ala, mimi ndio Mungu mkubwa kuliko hata huyo Mungu wenu wa mbinguni. Jeuri iliyoje! Lakini Firauni huyu huyu siku ya kufa alikumbuka ili neno alitaka kulitaja. Siku moja, siku miongoni mwa masiku, Firauni Allah alimpa mtihani. Yani Firauni aliyeka mnakasha na Nabii Musa. Na hapa ndio tunataka tupate ibra na mazingatio kwamba yule mwenye kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa dhati, Allah humpa.
Sawa sawa jamani, ndio leo tuko tunazungumza hapa ndani. Yule mwenye kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa dhati, Allah hufanyeje? Allah humpa. Pointi yangu na mada yangu, mwenye kuwa na la ilaha illa Allah, huyu ana kitu kikubwa sana. Hii ndio mada yangu. Muislamu siwe mnyonge. Ukiwa na maneno haya katika moyo wako, tembea kifua mbele, una kitu kikubwa. Haya mengine ni ziada, Allah humpa mtakaye. Sasa waliweka mnakasha kati ya Firauni na Musa. Firauni anamwambia Musa kwamba wewe si unajitia wewe huniamini kwamba mimi Firauni ni Mungu. Kesho tukiamka, umeona haya maji ya mto Naili haya, utayakuta yamefika mpaka huku. Musa akasema uwezo huo wewe huna, kwa sababu mimi najua wewe sio Mungu kweli, muongo tu. Mungu gani unaenda chooni? Mungu gani unakula? Mungu anaoa? Mimi siamini wewe Mungu una uwezi. Firauni anamwambia Musa, mimi utaona kesho maji yatafika hapa. Basi wakaachana. Kufika usiku saa 8 Firauni akaamka. Kaamka kanyosha mikono akamwambia Mungu we, mimi najua wewe Mungu wa kweli upo. Hii jeuri yangu na fedha mimi nataka nimuonyeshe Musa. Mimi nimeamka usiku nimekuomba. Hichi ninachokuomba nipe. Musa sikalala bwana. Sallallahu ala nabi. Sallallahu ala nabi. Ndio hapa tukaambiwa yule mwenye kumwomba Allah kwa dhati na kwa yakini, Allah humpa. Ukiona wewe hupewi wewe, basi wewe muombaji mwenyewe pia na wewe msanii. Yaani hujamuomba Mungu haki ya kumuomba. Ndio yale umesimama katika dua, la ilaha illallah, ya Rabbi nipe kadha, ya Rabbi nipe kadha, ya Rabbi nipe kadha. Ukitoka hapo wewe ndio fatani, wewe ndio mchonganishi namba moja. Rafiki yako akija anazungumza naye vizuri, akiondoka na yale unayahamisha unayapeleka kwingine. Ah, amekuja hapa. Unamsikia alichosema? Ah, kadha kadha kadha. Huyu akiondoka unampokea huyu wa huku, wa huku naye ukichanganya, she unawagonganisha watu vichwa huko wanagombana, wewe umekaa kimya unacheka tu. Sasa usiwe kama hivi. Firauni aliamka usiku akaanza kumweleza Mwenyezi Mungu, ambaye Mungu we, mimi najua sio Mungu, ila nataka tu ufalme wa dunia, dunia inijue, iwe mimi ni nani na nionekane mimi hapa kweli ni Mungu na watu wanifuate kweli, lakini kwenye hili naomba nipe. Kweli ilipofika alfajiri, maji mle mle alipotaka Firauni yalifika. Mle mle alipotaka Firauni afike, maji yalifika. Musa anaenda mlalamike, yeye ya Rabbi, ya Rabbi, unazidi kumtukuza huyu jeuri na fedhuli. Mungu anamwambia Musa, hivi niache kumuomba, kumpa yule anayeniomba, na sifa yangu mimi ni kutoa. Na Allah sifa yake arhamur rahimina, umrehemu kila kiumbe. Nabii Musa akafeli pale. Sasa pointi yangu nataka kusema, ukiwa na la ilaha illallah katika moyo wako, basi ujijue wewe una kitu adhimu sana katika ulimwengu huu, maisha haya mafupi, maisha ya kaburini na maisha marefu ya siku ya Kiyama, maisha ambayo Allah anasema yana mwanzo tu, hayana mwisho. Maisha ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Qur'ani, yauman yaj'alul wildana shiba, siku ambayo na urefu wake na vishindo vyake mtoto mdogo atakuwa na mvi. Yani akizaliwa leo na leo leo anaota mvi. Sitaki kwenda huko, niwatoe nje ya reli. Yule mwenye kuwa na la ilaha illa Allah faqad aflah, huyu amefaulu kwa hali yoyote. Sasa Nabii Musa alipofika muda sasa wa kufa, sasa anamkimbiza na Firauni na watu wake. Musa sasa anawaambia watu wa Musa wanamwambia Firauni, wanamwambia Musa, ya Musa, sasa umetutoa huko umekuja kutuangamiza hapa. Musa anawaambia qala rabbi inna ma'iya rabbi sayahdini, kwa sababu Musa katika moyo wake alijaa imani na alijawa na ule uzito wa la ilaha, alikuwa anamwamini Allah kisawasawa. Aliwaambia watu wake, inna ma'iya rabbi sayahdin, hakika Mola wangu mimi ataniongoza, msiwe na wasiwasi. Yani inaonyesha kabisa sura ya maangamivu, mbele kuna bahari, nyuma kuna Firauni na jeshi lake. Musa ni mnyonge, anatokea mlango gani? Lakini bado kwa yakini yake anasema inna ma'iya rabbi sayahdini, msiwe na wasiwasi.
Basi Allah akampa amri Nabii Musa ya kuipiga fimbo bahari. Wanasema zikagawanyika njia, wakapita. Walipopita Firauni na akasema, lakini Firauni Mungu alimpa akili sana huyu kiumbe. Yaani unajua kweli, ndio maana nawaambia kupata la ilaha illallah, kupata Uislamu ni neema, unajua umechaguliwa kweli kweli na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si jambo la kawaida. Firauni na akili zake zote, lakini alipofika kwenye eneo lile aligoma. Sasa huu mtego huu. Akataka kurudi. Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ufundi wake akateremsha farasi wa kike kule kule baharini katika njia zile. Farasi aliyombeba Firauni alikuwa ni wa kiume, akamtamani yule, kila akimvuta wapi. Na wale kwa sababu kiongozi kashaingia, wakabidi nao wafuate. Sasa walipofika Allah ndo akamshika. Alipomshika Firauni, Firauni akaona sasa hapa hii tayari ishakuwa kasheshe. Leo kwa kibano hichi stoki. Amantu Rabbi Musa wa Harun, nimemwamini sasa Mola wa Musa na wa Firauni. Anakubali sasa. Mungu anamwambia alana, ndo sasa hivi ndo naamini tena. Ndio maana Mwenyezi Mungu Mtume sallam anasema inna Allaha la yuqbalu tauba lima lam yughalghil, yani Mungu hakubali toba mtu akiwa katika sakarati. Sasa Firauni ilikuwa kisago cha sakarati kishamjia, anataka kukubali tena, oh, na mimi namkubali Mungu wa Musa na Mungu wa Harun. Mungu anamwambia we, hivi sasa yani Mungu umeshaniasi kokote, sasa hivi hapo ndo nataka ukubali. Na wallahi laiti ile shahada Firauni angeliimaliza, basi Allah angemtia peponi kwa ahadi yake, na uovu wote wa Allah angesahau, Allah angemtia peponi. Muona Mungu alivyokuwa mwingi wa huruma. Sasa uzito wa la ilaha illallah si kitu kidogo. Mtume Muhammad anasema ikachukuliwa la ilaha illallah ikaweka upande mmoja, ikachukuliwa hii dunia yote unayoiona na ilivyo na vilivyomo vikaweka upande mmoja, havinyanyui. Havifanyeje? Havinyanyui. Na uzito wa haya maneno mpaka Allah akafikia kusema laiti akikosekana mtu mmoja tu kusema Allah Allah katika ulimwengu huu, basi na kiyama kitasimama hapo hapo. Ina maana inaonyesha wazi kumbe ulimwengu unasimama kwa ajili ya la ilaha illa Allah mpaka sasa. Yaani kikosekana dunia mzima hakuna mtu anasema Allah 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 hata mmoja, basi Allah muda huo ulimwengu anaumaliza. Tumefahamiana vizuri? Sasa hii yote kuonyesha muujiza wa maneno haya matukufu. Maneno haya yana uwanja mpana sana. Mwenye kusimama nayo kisawasawa basi atafaidika nayo. Sisi katika sehemu mbalimbali ambazo tumetembea na nchi mbalimbali, basi watu walifaidika. Siku miongoni mwa masiku tulienda katika mji mmoja wa Songea. Songea hii mnayoijua Songea, pale Songea mjini. Tulikwenda, kulikuwa na uzinduzi wa madrasa. Tukafanya na muhadhara mkubwa sana. Tulipofanya ule muhadhara, kulikuwa na bwana mmoja anaitwa Patrick, yeye ni mkazi wa Mwanza. Mnafahamu pale Songea kuna mgodi wa mawe, wanachimba watu mawe kule. Yule bwana si Muislamu, yeye ni Mkristo. Alikuwa amepanga kwenye lile eneo ambalo amepanga kile chumba lilikuwa ni karibu kama na lile eneo tunaofanya mhadhara. Sasa baada ya hapo ilipofika nafasi mimi ya kuzungumza mawili matatu, nikasema jamani, ninaomba kama nilivyofanya leo msikitini pale, nikasema jamani, naomba mtu anayesumbuliwa na maradhi ya tumbo hapa sasa hivi. Yeye bwana yule alifanywa operation wa enia, ana siku 17 kidonda kile hakijafunga na kinatoa maji. Kalala nyumbani kwake huko, hayupo pale, kalala nyumbani kwake. Tumefahamiana Waislamu? Mimi niliyomwita mwenye mashakili alikuwa pale pale karibu, nikamwambia shehe yoyote anayesumbua, akasimama mtu Sami tumbo la nyuma. Yule bwana akasema, huyu bwana amesema kwamba kama kuna mtu anasibiwa na nini na tumbo.
Na mimi mbona kama na maradhi ya tumbo, lakini sasa mimi sio Muislamu, inakuwaje? Sallallahu nabi. Nataka niwafahamishe muujiza wa Qur'ani ulivyo. Ndio maana nawaambia Waislamu tuna kitu kikubwa, kitu adhimu, kitu ambacho si cha kawaida. Tunakiona cha kawaida kwa sababu hatukifanyii tu kazi. Mmeona ya madege yanayoruka haya? Wameyachukua kwenye Qur'ani. Si wenyewe tumelala tu. Mameli yanayotengenezwa haya ndani ya Qur'ani yalishaelezwa kitambo. Wazungu wanaingia, wanafanya tafiti zao, wanachukua, wanaenda wanayafanyia kazi. Mimi na wewe tumelala tu. Unavyoona science, si watu wanaenda mwezini nini, wameyapata ndani ya Qur'ani. Allah shayachambua kitambo. Mpaka wenyewe wanakiri kweli hii Qur'ani ni science. Hasa watukufu wa Islamu, yule bwana anaitwa Patrick. Haya ninayozungumza sizungumzi lengo nifurahishe uwanja, mfurahi nione kwamba napamba maneno. Wale wenye smartphone wanaweza kuingia YouTube wakaandika Maalim Shabani, andikeni kijana wa Kikristo aliyoiamini Qur'ani, mtakuta tulikuwa tunamhoji na mwenyewe alikuwa anatoa ushuhuda. Sasa yule kijana baada ya pale mimi nikamsomea yule bwana mwenye tumbo, na yeye akasema hapana, huyo shehe kasema mwenye tumbo, japo hanisomei mimi, na mimi ngoja tu niweke mkono wangu hapa, alafu na mkono huu nitauonyesha huko alipo anaposoma hayo maneno. Yeye hivyo ndo alivyofanya. Yuko nyumbani kwake kalala. Mimi nilisoma maneno haya, nilisema ya Rabbi ya Rabban nas adhhibil ba'sa ishfi anta shafi la shifaan illa shifauka shifaan la yughadiru saqaman wala alaman. Nilimwambia yeye Mwenyezi Mungu, wewe ndiyo mponyaji, mponye mja wako huyu, hakika shifa yako haiwezi kuzidiwa na maradhi. Ukishaamrisha wewe kuwa hivi, itakuwa hivyo hivyo. Mponye mja wako huyu. Alafu nikasoma aya ya shifa katika Qur'ani, wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaun wa rahmatun lilmu'minin. Nilipomaliza pale nikamuuliza yule bwana niliyokuwa naye, tumbo lako unalionaje? Yule bwana akasema tumbo langu limepoa. Tumekaa siku ya kwanza, muhadhara pale ulipita. Siku ya pili tukawa tunaendelea na muhadhara ukapita. Siku ya tatu yule kijana akawa anakuja kuuliza, jamani, namuomba yule shekhe alikopa akizungumza siku fulani, anaitwa Maalim Shabani, nilikuwa namuomba. Sasa yule bwana aliotualika katika ule mwaliko ni mwanajeshi. Mungu tukampa ilhamu ya kufungua, ni mwanajeshi. Sasa lazima achukue, unamtaka wewe wa nini? Asema na shida naye huyo bwana. Yule akabidi ajibabatikiza, akasema Maalim Shabani yeye ndo mimi hapa, hebu nieleze unataka nini? Yaani yeye akachukua naona mic kama inasumbua ete. Akachukua jina langu. Baada ya kuchukua lile jina akasema shehe, sasa akaniambia naomba tukae sehemu kidogo. Akamwambia tukakae wapi? Naomba kokote, hata ndani tukae. Kweli yule akamchukulia kiti wakakaa. Lakini sasa kabla ya kuongea yule kijana akawa analia. Analia hasa, unajua mtu mzima kuanzia umri wa miaka 25 30 kwa mkuta analia, unajua kuna jambo. Si kitu cha kawaida. Yule bwana analia, analia. Mbona unalia shehe? Anaambia shehe, ni jambo kubwa sana lililotokea ambalo sijai kuamini katika maisha yangu. Sasa shehe, mimi naitwa Patrick na ni Mkristo. Wale wanaotaka hiyo story, mimi huyu bwana namba zake ninazo, na akaniambia ye mwenyewe, Maalim Shabani, kokote utakapokwenda duniani, mtu akitaka nije kutoa ushuhuda wa hili, mimi sio Muislamu, nitakuja. Wasije wakakuona labda unapamba maneno, na namba zake ninazo. Hata nyinyi mkitaka kumpigia hapa akipatikana mumuulize, muulizeni, si mambo ya kila wakala. Na mkiingia kwenye YouTube mkisearch mtaona namna tulikuwa tunamhoji. Yule bwana anaendelea kulia, anamuuliza, bwana vipi? Anaambia shekhe, limetokea jambo la ajabu, toka nizaliwe halijawahi kutokea jambo kama hili. Ehe, limetokea jambo gani? Yule shekhe kipindi anasoma zile aya, mimi nimefanya operation, nimeomba likizo, yani nimepewa likizo za kukaa nyumbani mpaka nipone. Mpaka leo siku ya 17 kidonda hakijafunga. Na nimelala ndani, siwezi kutoka, hata ile kutembea hatua 20 siwezi.
Baada ya kusoma yale maneno, na mimi nikaweka mkono pale napouma, niko ndani huko nimelala. Ghafla nikajisikia hali fulani kama kitu kinashuka, yale maji yanayotoka kwenye kile kidonda yakakata muda ule ule, na muda ule ule nikaanza kutembea. Ndio unanikuta mpaka leo natoka nafanya mazoezi mpaka nakuja hapa, sijatumia kidonge chochote. Sasa namuomba yule shehe, ndo niko namhitaji nimueleze hili. Nikikaa nao hili nitakuwa mnafiki, nitakuwa sijamtendea haki Mungu. Sallallahu alaihi nabi. Huyu sio Muislamu, watukufu wa Islamu. Akamwambia, bwana, mimi nimekudanganya tu, mimi sio Maalim Shabani, ngoja nikuitie sasa mwenyewe. Ngoja nikuitie mwenyewe. Na pale pale akamwambia, je, haya unayoyasema, sisi tuna chombo cha kurekodia, tuna online TV, uko tayari kutoa ushuhuda? Ndo hapa aliposema sio kutoa ushuhuda hapa, kokote watu wakitaka kunihoji, kunipigia mimi mwenyewe, nitawaeleza hili jambo.
اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.